Jambo, karibu kwa darasa letu la leo. Jina langu ni Abdulkarim. Leo tunaenda kusoma kuhusu hii kauli kuna nini? Kuna nini? Jambo, karibu kwa darasa letu la leo. Jina langu ni Abdulkarim. Leo tunaenda kusoma kuhusu hii kauli kuna nini? Kuna nini? Kuna nini is used in a number of places. First, it is used to imply what's the matter, what is the matter. It is also used to imply what is there, what is there, kuna nini, what is there. You can ask someone when something unusual is happening, you can say kuna nini, kuna nini, what's the matter or what's there, okay? Kuna nini, kuna nini hapa, kuna nini hapa, kuna nini pale, kuna nini kule, okay? This phrase can also be used in a hotel. When you just go to a hotel and you ask the waiter, kuna nini? He or she will just know that you are asking what's there, okay? The kind of food that is there, okay? Kuna nini? Kuna nini hapa? So let's consider these examples in sentences. You can ask someone when you see something unusual happening, kuna nini pale? What's there? Okay, listen now here. Kuna nini pale? Kuna nini pale? What's there? Kuna ajali pale. Kuna ajali pale. Kuna ajali pale. Kuna ajali pale. In a hotel, let's enter a hotel. Samahani mhudumu, kuna nini? Kuna wali, kuna wali, kuna pilau, kuna kuku choma. Haya basi, niletee kuku choma. Sawa, subiri dakika 5 tu, itakuwa tayari.